Sasa ndio hivyo nikawa nimeingia kwenye uandishi wa habari.
Business times.
Sasa umeniuliza swali la pili kwamba nimekuwaje, kuna kukatwa mitama na nini. Narudi pale pale kwamba kile unachofanya unakifanya kwa uwezo wako wote. Kwa hiyo cha kwanza mimi kama kitu ni kigeni, najitahidi kutengeneza interest, kutaka kukijua, alafu nikifanye vizuri, na sitaki kutegemea kwamba labda akiwepo mtu fulani ndio ameniweka kwa favor, nimeingizwa na mtu fulani, kwa hiyo akibadilika na mimi nibadilike. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi sehemu zote ambazo nimepita, kwa kweli sijawahi kutaka kujiegemeza kwa mtu ili nipate favor, kwa sababu sikuwa hata nakuwa naota kwamba niende pale. Kwa hiyo sikuwa na shida na hiyo. Kwa hiyo naweza kusema sijaona sana kama nimekuwa na katwa mitama. Kama nimekuwa nikikatwa, basi wamekuwepo watu wananitetea na kazi labda unayoifanya imekuwa ikiwa inajisimamia yenyewe. Hizi za kwamba sehemu fulani kuna mafao anapangiwa nani anakwenda, nisipopangiwa mimi naona heri tu nitaenda kutafuta kwingine huko ambako nitaonyesha kazi yangu. Kwa hiyo sijapata shida ya kwamba nani.
Kwenye maisha kuna wakati watoto wanataka tu mahitaji, baba anataka raba, anataka laptop nini. Kimsingi nyakati hizo unakuwa uko vibaya sana, lakini unaambia tu calm down, I'll make it. Then unaondoka zako, unaenda kwenye mishemishe zako huko, wamenipea siku 3 hivi. Baadaye unajua ulichoenda kukifanya, wanaona matokeo. Kwenye management levels kuna nyakati, kuna ulisema mwanzoni pale, kuna mtu intention ya kumkanyaga kidole, lakini katika kufanya kazi ya uandishi kuna mtu amekanyaga kidole.
Yeah.
Kuna nyakati wewe kufika ukasema mimi nadhani nibwage manyanga. Nilipofika hapa inawezekana serikali wakamwambia bwana Machumu, hiki mlichofanya ni nini sasa? Mnaleta taharuki kwenye nchi. Umekutana hizo nyakati kwenye professionalism yako?
Huwezi kuwa kwenye sekta ya habari usikutane nazo, vinginevyo hamfanyi kitu sahihi. Yeah. Nimekutana nazo, zipo ambazo zimekuwa sio za haki, ni kwa sababu tu mtu anafeel hivyo. Kwa hiyo ambacho tumekuwa tukifanya ni kwamba unaelezea, kwa sababu sisi tunaongozwa na sera ya habari, editorial policy.
Habari.
Kwa unaelezea kwamba kama kampuni, hata siku moja sio lengo letu kumkanyaga mtu makusudi, kumchafua mtu, kuchafua taasisi. Haijawahi kuwa lengo letu. Na ukitokezea ukafanya hivyo, board itakushughulikia kupitia ile ile sera yetu ya habari. Kwa hiyo hiyo ni upande mmoja. Lakini upande mwingine, nizungumzie kitu kimoja ambacho kiliwahi kunifanya kwa kweli nifike mahali nikataka kusema sasa hapa nabwaga manyanga. Ni pale ambapo tulilazimika kuwasimamisha wahariri waandamizi wanne kutokana na malalamiko ambayo yaliletwa kwamba hawa mienendo yao sio sahihi. Sasa mimi kama mhariri mtendaji mkuu, moja ya kazi yangu ni kulinda watu naofanya nao kazi. Kwa hivyo ilikuwa ngumu sana kwangu kwamba sasa nawasimamisha, kuna ushahidi? Kama hakuna ushahidi, nawezaje kuwasimamisha? Alafu mimi nikaishi la mstarehe, nikaendelea na kazi, nalala naamka nikiwa na amani moyoni. Kwa lile kwa kweli lilikuwa gumu sana kwangu. Nakumbuka siku hiyo wakati natokea kwa hapa nyumbani, tukaitwa tukaenda kukutana na mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi ya uhariri na mkurugenzi mtendaji wakati huo akiwa Nanai. Tukaenda tukazungumza, tukaambiwa sasa unatakiwa take action. Tukazungumza pale, tayari nikawa nasema hapa basi sitaendelea. Baada ya muda kukatokea consultation, sababu niliuliza maswali, kama hawana hatia inakuwaje? Mwenyekiti wa bodi akaniambia, usiwe na wasiwasi Bakari, sisi tuna taratibu, hatuwezi tukawatupa watu wetu nje tu bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa tunachokwambia kwa sasa, tunataka tufanye hivi, lakini tunaendelea kuzungumza pia na group na bodi ya group tuone hatua gani zitafuata, iko protocol tutaifuata. Kwa hiyo sio na wasiwasi, tutafanya uchunguzi na uchunguzi ukithibitisha kwamba wana makosa basi, kama wana makosa tutawarudisha. Kwa hiyo ile ikanipa imani ya kwamba basi naweza kwenda kuzungumza nao. Na nakumbuka nilivyotoka pale, nilimwambia mke wangu, tulikuwa tumekwenda naye pale, nikamwambia nafikiri hii sasa basi. Basi nikapigia simu wale mabwana, mmoja alikuwa sio anaendesha anakaribia nyumbani, mwingine sio alikuwa anaenda kwenye harusi nasikia kelele za nini, mwingine alikuwa ofisini, mwingine alikuwa sio anatoka safari wapi. Ile conversation nao ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Lakini tuliwasimamisha, uchunguzi ukafanyika, tulitumia gharama kubwa kufanya uchunguzi, wakaonekana hawakuwa na hatia yoyote. Kampuni ikaingia gharama zaidi kwa sababu walivyoondoka ilibidi zile nafasi tuzijaze. Waliondoka kwa miezi karibu miwili, tuzijaze, kazi ziendelee. Kwa tukalazimika pia kuongeza nafasi 4 baada ya wao kuwa wamekuwa cleared, warudi kundini. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba kilichonifanya niendelee kuwa na imani na uthubutu ni uimara wa mifumo ya kampuni ya group, bodi ya wakurugenzi na nini, kwamba kama mmesimamia sera ya habari watasimama na nyinyi mpaka mwisho. Kwa hiyo gharama ilikuwa kubwa ya kufanya zoezi lote hilo, lakini ilinijengea imani ya kuona kwamba hatuko peke yetu, na ilitujengea imani kama chombo cha habari kuona kwamba kazi tunayofanya kuna watu na mifumo iko nyuma yetu.
Kocha wa zamani wa Inter Milan Jose Mourinho aliwahi kusema moja ya changamoto ambazo yeye aliwahi kukutana nazo kwenye career yake. Siku moja walikuwa Inter Milan ama International wanacheza mechi. Sasa ile mechi, wakati wa kipindi cha kwanza, kuna mtu alipata kadi nyekundu, kwa hiyo wakawa pungufu. Waliporudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ilibidi Jose Mourinho amuingize mchezaji mshambuliaji Mario Balotelli kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye kushambulia, pengine wanaweza kupata chochote. Lakini anamjua Mario ni aggressive, ni mtu ambaye ukimfanyia kitu kidogo uwanjani anageuka na kujibu na kufanya nini. Kwa hiyo alitumia ile dakika 15 zote kumsii Mario, bwana, nakuomba ukiingia uwanjani usikabe, yaani wewe usikimbize mpira, wewe ukipewa pasi tu, kwa sababu ukikimbiza mpira unaweza ukafanya jambo. Tuko pungufu, naomba linda sana, usifanye kitu chochote kibaya, usimjibu refari, niachie mimi dakika 15 zote. Akamwambia nimekuelewa, lakini walipoingia mpira wa kwanza wa Mario ilikuwa ni jambo ambalo lilimpa kadi nyekundu straight. Kwa hiyo Mourinho anasema nilibaki nacheka tu, nikasema huyu dakika 15 nilizozitumia kumueleza yale na hiki ndicho alichokuja kukifanya. Anasema hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo yeye aliiona kwenye uongozi, man management. Wewe kwa upande wako, changamoto ambayo umeiona ukiwa kiongozi wa media Tanzania, na tunazungumza Tanzania lakini kimsingi ni kama Afrika tu, ni ipi ambayo unasema bwana, ukiwa kiongozi kwenye media Tanzania lazima utakutana na hii na hii na hii?
Historia ya Mourinho na Balotelli ni nzuri sana, ilinichekesha sana mimi nilivyoisikia. Na mimi ni mtu namfuatilia sana Mourinho. Nimekuwa nikiama naye akiama timu, mimi ndio nahamia kwenda kushabikia Mpaka alivyofika ya mwisho hii ya Roma pale ndo nikasema basi ngoja
Inter, Chelsea. AS Roma. Ngoja nimwache huko.
nimwache. Ya, ni ambacho mimi huwa nakiona kwenye media, hasa kwenye uongozi, kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni namna ambavyo tunasisitiza kwamba unapoiandika habari yako uiandike ukiwa unajiuliza naiandika ili iweje?
Sawa sawa.
Na kuna basic principles za journalism: objectivity, fairness, balance, sauti mbalimbali na nini. Kwa hiyo huwa nilikuwa napata shida sana ninapoona mtu anashindwa kufanya hivyo vitu vya kawaida kabisa vya
Basic.
basic. Kwamba unaandika habari inamtuhumu mtu alafu utaki kuweka upande wake katika uzito unaotakiwa. Kwa hiyo hapo hapo ilikuwa inanipa changamoto. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wakati tunashindwa kutofautisha kati ya editorial independence na character assassination. Kwa hiyo wewe unaona kwamba nikiandika kitu kwa kuonyesha ubaya wa huyu mtu au wa hiki kitu ndio uhuru
Wa chombo changu.
wa chombo chako na wewe, is opposed to kwamba yani nafikia point hata ukipewa habari za upande wa pili ambazo zinaweza zikaua hii story yako na ulivyokuwa unafikiria, utaki ile story ife. That is not journalism. Kwa hiyo hapo hapo nimekuwa napata shida kwamba confusion kati ya editorial independence na
Character assassination.
Character assassination.
character assassination. Wakati mwingine unakuta mtu anaamua tu kwamba kwa sababu hawa watu wanaonekana wanaonewa, wao hawawezi kuwa na makosa wanayoyafanya, kwa hiyo watakiwa waandikwe wakielezwa ukweli. Pale kiuandishi napata shida. Kiuongozi, eneo ambalo limekuwa naona lina shida zaidi ni kwamba mna maono yale yanayotoka kwenye board, mna maono ya management. Sasa namna ya kutafsiri ule mkakati ufike kwa watu wote, hapa katikati pana shida.
Kwa uelewa ule ule.
Kwa uelewa ule ule, uelewa ule ule, uzito tofauti. Kwa sababu ukiwa kwenye board unaeleza mavitu complex, wanaelewa wale wakubwa.
Maapex huko.
Sawa. Lakini wewe kama yule mama ndege anavyotafuna alafu anamwekea mwanaye, ampi lile bonge zima litamkwama.
Anamwekea mwanaye.
Kwa hiyo kama kiongozi utajua, mimi bodi iko hapa imeniambia Bakari wewe ndio mkurugenzi, hiki ndio tunatakiwa kufanya.
Vunja vunja.
Chini yangu nina watu 7, 8, 9 ambao ni wakuu wa idara. Kwa hiyo huyu ana hiki na hiki na hiki, tampa dozi yake kila mmoja kwa uwezo wake. Kwa unategemea na wao washushe kwa wasaidizi wao kwa dozi zao na wale wa chini, ili ufike mahali Samuel James, mfike mahali kwamba kile alichoulizwa yule mfanyakazi pale NASA na Rais Kennedy wakati ule, anakutwa anafanya usafi pale, unafanya nini? Anasema ninampeleka mtu mwezini. Unampelekaje mtu mwezini? Kwa nikifanya usafi hapa, wanasayansi hawawezi kukaa labda na panya, panya atakata mitambo, au scientist anaweza akapita hapa akateleza, akiteleza shughuli hamna.
Shughuli hamna.
Kwa hiyo ni nini unachokifanya wewe kinachosaidia ile picha kubwa? Ndio unatakiwa mvunje huo ujumbe ufike kwa watu wote. Ya anajua tu mimi nikiandika story yangu ikawa balanced, imefuata basics zote, itaongeza mauzo hapa. Ikiongeza mauzo tumeachieve. Kwa hiyo hiyo cascading, hiyo mawasiliano, skills za Kuyatafsiri maono na kuyapeleka kwa watu kwa vipimo vyao wafanye, na wakifanya inakuwa ndio ile piramidi kwamba wanafanya huku inapanda inapanda pale nipo mimi, matokeo nilipo ni ya kampuni, yakiwa matokeo mazuri, fursa kugawana bonus nini kunashuka pia hivyo hivyo.
Inapanda.
Yeah.
Sawa, umezungumza mwanzo kwamba miongoni mwa changamoto za printing media nilipotokea online kukawa kidogo kuna changamoto, lakini ukitazama Mwananchi Communication, kusema ukweli, kwa sisi tunaona nje ni kama mmefanikiwa kuruka kwenye ile ngoma alafu mnaicheza vizuri na nyie. Mliwezaje kuingia hapo mpaka sasa hivi? Unajua, ukizungumzia kwenye hizi online, miongoni mwa sehemu ambazo watu wana clarify taarifa ni Mwananchi.
Reliable source.
Mmewezaje
Wanasema shida inafundisha. Kwa hiyo ile shida niliyoelezea mwanzo ikaanza kutufanya kwamba yes, mauzo ya print, circulation, advertising yanashuka, lakini hawa watu wanaoacha kununua magazeti wameenda wapi? Wameacha kutumia taarifa? Hapana. Bado wanahitaji taarifa? Ndio. Wanazipata wapi? Kwenye online.
online?
Kwa hiyo tukaanza kufanya experiment kwenye eneo lile. Kwa wakati tunalinda huku, tukawa tunafanya majaribio jinsi ya kuingia kule. Kwa tukawa wa kwanza kuingia kufungua, tukawa na website, tukawa na social media hizo. Kwa hiyo tukaona ukuaji wetu wa kuwafikia watu ukaanza kuwa mkubwa. Ulivyoanza kuwa mkubwa, tukawa tunafurahia, tumepata followers 500,000, amefika milioni. Baadaye kama miaka miwili mitatu tukaanza kuulizana, lakini amefika milioni, alafu benki kukoje?
Kuna semaje?
Benki unatakiwa ulipe mishahara.
Kukoje?
Kwa hiyo tukaanza kuona change tactics. Tumeshaingia kwenye hii space, kwa hiyo tumepazoea. Sasa tuna hawa followers, tunawezaje pia ku monetize? Kwa ndio tukabadilisha sasa. Baada ya miaka mitatu tukafanya review ya kuangalia namna gani tunaweza sasa tukaanza kutengeneza pia mapato yatakayotuwezesha kuendelea kufanya huu uandishi. Kwa tulianza kwa kubadilisha mifumo ya chombo cha habari, badala ya mwandishi kuamini tu mimi ni mtu wa Mwananchi peke yake, kumbe anatakiwa akienda field, kama yuko kwenye press conference, ndani ya dakika 10 awe ametumia story ya kwenda kwenye social media.
Okay.
Ndani ya nusu saa tuna story fupi ya kwenda kwenye website, na ataendelea kuwa tuna update. Kesho utaandika habari kwa ajili ya gazeti ambayo sasa haituambii nini kimetokea wapi, nani kafanya, nani kafanya. Kesho utafanya day 2 journalism, utatuambia ni kwa nini imetokea ilivyotokea, changamoto nini, fursa ziko wapi, mnazuiaje hicho kisitokee. Mtafanya explainers, jamani, kukitokea hali kama hii wakati wa matetemeko, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Sehemu za huduma ziko hapa, sehemu za msaada ziko hapa. Kwa hiyo ikaenda inamfundisha kila mwandishi aanze kujenga hiyo. Kwa hiyo tukawa tunaita wakati huo 360 reporting. 360 program, 360 reporting. Kwa hiyo tukaanza kujifunza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa safari ngumu na bado ni ngumu ya watu kuhama kutoka kwenye utaratibu wa kuja saa 2 asubuhi utoke saa 11 ende zako, kidogo dunia yenyewe haiendi hivyo. Kwa hiyo tukajikuta kuna wakati tukalazimisha tuanze kufanya kila masaa 24 tuna shift za usiku, watu wanaweka ile content. Kwa ile experiment ilitusaidia. Baadaye ilipokuwa itupi mapato, tukaingia sasa kwamba tuanze kutengeneza platform zetu. Kwa hiyo e-papers, na hapa karibuni tukatengeneza Rising Woman online platform, tukiamini kwamba, na sasa hivi wakati naondoka tumezindua kama miezi miwili mitatu kimya kimya Mwana Click, ambayo sasa hii itakuwa inaweka magazeti yetu yote na mengine na ina video, Unaweza ukasikiliza gazeti la Citizen linakusomea yenyewe na itakuwa inasaidia kuondoa tatizo la kutegemea zile platform Twitter, Instagram nani ambako sio za kwetu, kwa hiyo hatupati pesa. Platform ikiwa kwetu, tangazo litakalowekwa pale linalo nini, inamaanisha haya mapato yanakuja kwetu moja kwa moja.
La kwenu.
Kwa hiyo ili kuviweka hivyo vitu vyote katika mfumo sahihi, katika ile miaka 4 niliyozungumzia, ndio tukaanza kufanya program ya change, digital transformation. Tukaja na vitu kwa tunaviita 4 Ps. 4P pia kwanza ni kwamba purpose, tunajipanga ili tujulikane vipi. Kwa ndio tukaja na slogan inasema empowering the nation, tunawezesha taifa. Pia pili tukasema tu focus kwenye watu wawe na utamaduni wa kidigitali. Pia tatu tukasema processes, yani taratibu za ufanyaji kazi ziondoke kuwa zile za zamani zije za mifumo ya kidigitali. Na pia nne tukasema ni products. Sasa products ziwe zaidi ya magazeti, ziwe pia hizo platform ambazo nimezisema za online, na tuingize pia kitu inaitwa event journalism, ambayo ndio yale makongamano mnafanya mijadala, matukio na yanakuja.
Matukio.
Kwa hiyo hizi 4P ndio zilidefine ile transformation journey yetu ambayo tulifanya kwa miaka 2 tukiwa tunajifunza na kuingia kwamba huku ndiko tunakotakiwa kwenda. Kwa kuanzia mwaka 2021 tulivyozindua hiyo concept ya Making Mwananchi Great Again, ndio tumekwenda na hiyo safari, na uzuri ilishirikisha kila mtu. Kwa hiyo ndio imekuwa msingi sasa wa kuona kwamba tunahamisha utegemezi wa print kuja kwenye digital. Tunatengeneza vihela kidogo, haijawa ya kutosha kuziba shimo la huku, lakini tunaamini tumetangulia, soko lote litakapohamia kule litatukuta tukiwa mahali pazuri sana.
Bado tunaendelea na mazungumzo na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications asubuhi ya leo. Tunaenda kupata mapumziko kidogo, afu baada hapo tutakuja kuendelea na mazungumzo na Bakari Machumu asubuhi ya leo. Good morning.